Yes bwana, huko kijiweni leo nikapata mjadala ambao umesumbua sana kijiweni kwangu, yani mtaani kwangu. Nikaona ngoja mjadala huu niwaletee wanangu wa YouTube na nyie mnipe comment zenu. Yes, hivi mnaonaje wale watu ambao kikwichikwichi huwa wanapiga kelele sana kwenye nyumba ambazo za kupanga? Nazungumzia umepanga room alafu kuja na mtoto mzuri alafu akawa anapiga kelele sana, alafu wanao pembeni wakawa wanapata zile flavor za voice ya mchumba ambaye anapiga kelele chumba cha pili. Yaani nazungumzia kwamba watu wengi tunaishi maisha ya uswahilini, nadhani unajua. Unaona mwamba akapanga chumba chake na mwamba akapanga chumba chake na mwamba akapanga chumba chake, kuna kabinti nako amepanga chumba chake, alafu kuna mwamba pia akaja na bebe, yani nazungumzia mchumba, alafu akawa anapiga mayowe sana. Au unazungumzia kwamba mtu kaoa mkewe alafu umepanga watu wengi sana kwenye mageto hayo, yani mzunguko wa nyumba hiyo, alafu yule mkewe akawa anapiga makelele, alafu wanangu ndo hamna mademu, ndio mmekaa mageto. Huwa unaichukuliaje hii? Na wewe mwanangu unachukua maamuzi gani? Je, ni sahihi kwa mwanaume au mwanamke ambaye anakuja sehemu ambayo wamepanga watu wengi alafu anapiga mayowe kinoma, au mwanamke ambaye kaolewa kazi yake iko kupigia mayowe wapangaji wenzie ikifika saa 8 za usiku, saa 6 za usiku kwenye raha zao? Je, wewe unavyoiona mwanangu wa YouTube iko sawa hii? Mimi sijui, ndio maana nikachukua jamvi nikakuletea kwako. Ukijiweni bwana palikuwa pa moto. Watu wengine wakasema hapana sahihi, wengine wakasema acha mtu ajilie raha zake. Unajua kuna utamu ukizidi, watu waga hawaangalii sehemu ambayo wanaweza kufanya mambo yao, yani wanajiachia sauti na kuwa automatic. Na madada wengine wakasema kwamba eti kwamba ile sauti bwana wanatokaga watu hawajielewi, kwamba wao kwamba wakishafika stage fulani kwenye raha zao huwa sauti inakuja automatically, yani huwa hawajielewi, huwa inatokaga tu wenyewe. Sasa wewe mdada, wewe mwanangu sana, mwanangu wa Kenya, Uganda, Rwanda, Botswana, Mozambique, nenda kwenye uwanja wa comment niambie mwanangu, ni sahihi kwa unapopanga nyumba au tupo kwenye nyumba za kupanga, unadhani umejua sisi ambao tumepanga vyumba kimoja kimoja, wanajua kwamba huyu kapanga ukapanga, afu mke wa jamaa kanapiga kelele mayowe, afu wewe mmoja demoka kanapiga mayowe, huyu kana demoka kanapiga mayowe, inakuwa vyeda na kuwa sio. Nenda kwenye comment niambie bwana, hapana ama yes. Kama yes mwanangu, basi tupige mayowe mpaka basi, na kama no basi mwanangu tukaushe kwenye mayowe mwanangu. Yes that's ni mwanangu. Pembeni ya simu yako hapo neno imeandikwa subscribe, bonyeza, nenda waja comment afu like, na kupenda sana. Namba ya simu ni 0685 100 158.